Maisha yetu.
Father, thank you for blessing your people.
Baba, asante kwa kubariki watu wako.
Thank you for transforming your people.
Asante kwa uhamisho kwa watu wako.
It is through Christ Jesus
Ni katika kweli ya Kristo tunasema amen.
we say amen. Amen.
Amen. Amen.
I'm so excited.
Ninajisikia vizuri sana.
I'm so excited.
Uko tayari kwa ibada?
Huh? I'm asking you, are you ready for the service?
Nakuuliza, uko tayari kwa huduma?
Mama, God bless you.
Mama, Mungu akubariki.
God bless you.
Mungu akubariki.
As I was meditating,
Nilipokuwa ninatafakari, Bwana akafungua macho yangu na akaanza kuona vitu juu yako.
the Lord opened my eyes and I began to see things about you. I saw you in a room, seated.
Amekuona katika chumba umekaa.
But while you are seated, I saw you weeping.
Ulipokuwa umekaa, nikakuona unatoa machozi.
I saw you weeping.
Nikaona unatoa machozi.
Then I'm asking God, why is this woman crying?
Nikamuuliza Mungu, kwa nini mwanamke analia?
The Lord told me that I should tell you that healing has come.
Bwana akaniambia, na nitakwambia kwamba uponyaji unakuja.
Healing has come.
Uponyaji umekuja.
And this healing, it has come in two areas.
Na uponyaji huu unakuja katika maeneo mawili.
In the area of healthy
Itakuja katika eneo la afya
and in the area of wealthy.
na katika mafanikio.
I saw this woman losing things.
Nimeona huyu mwanamke anapoteza vitu.
Losing things.
Anapoteza vitu.
As she was losing things, I'm asking God why.
Na anapopoteza vitu, namuuliza Mungu kwa nini?
God told me that the devil has vowed that she will continue losing things.
Mungu akaniambia kwamba shetani akiendelea kufanya utaendelea kupoteza vitu.
Not only things, but even the people around her.
Na sio vitu, lakini hata watu wanaokuzunguka.
It's your time, Mama.
Mama, ni muda wako.
Healing has come.
Uponyaji umekuja.
Healing has come.
Uponyaji umekuja. Uponyaji umekuja.
Your finances will be healed.
Uchumi wako utakuta.
I want you to move 3 steps.
Nataka utembee hatua tatu kuja mbele.
I want you to move 3 steps. 1, 2, 3.
Hatua tatu. Hapo hapo.
Stand there. Healing has come for you, Mama.
Uponyaji umekuja kwa ajili yako mama.
Are you getting me?
Unanielewa?
Healing has come.
Uponyaji umekuja.
Healing has come.
Uponyaji umekuja.
Just lift up your hands.
Inua mikono yako namna hii mama.
Lift up your hands.
Inua mikono yako.
God will give you peace.
Mungu atakupa amani.
God will give you peace.
Mungu atakupa amani.
Right now.
Saa hii. Uchumi.
Doors of finance.
Milango ya uchumi.
You will not lose money in the name of sickness.
Hautapoteza fedha katika jina la Yesu.
Lift up. Lift up.
Mwinueni juu, mwinueni juu.
Hallelujah.
Haleluya.
I want you to be expectant.
Nataka ujiandae
Because God has opened the heaven.
kwa sababu Mungu amezifungua mbingu.
I'm saying God has opened the heaven.
Nasema Mungu amezifungua mbingu.
I'm seeing a cloud. And this is a cloud of favor.
Ninaona wingu la kibali.
And I'm hearing a name of Rose.
Na nasikia jina Rose. Nani ni Rose katikati yetu?
Rose.
Rose, Rose, Rose.
I saw a cloud of favor.
Ninaona wingu la kibali.
I saw a cloud of favor upon the head of this person by the name of Rose.
Naona wingu la kibali juu ya kichwa cha mtu anaitwa Rose.
Rose.
Rose ndio jina lako.
That's your name. Rose.
Rose.
The Lord wants to favor you.
Mungu anataka kukupa kibali.
God wants to favor you.
Mungu anataka kukupa kibali.
God wants to favor you.
Mungu anataka kukupa kibali.
I saw the favor of God.
Nimeona kibali cha Mungu.
This favor, it will be both sides.
Hiki kibali kitakuwa katika maeneo yote.
In the sight of God and in the sight of men.
Kitakuwa katika Mungu na katika maisha ya binadamu.
God wants to take you far.
Mungu anataka akupeleke mbali.
Woo!
Yes.
Rachel.
Nani anayemfahamu Rachel?
Rachel.
Rachel, nani anayemfahamu Rachel au Raheli?
Who is Rachel?
Nani ni Rachel?
Or who knows Rachel?
Na nani anayemfahamu Rachel?
Huh? What's your name?
Yes. Nani jina lako?
You are Rachel.
Wewe ni Rachel.
All right. Can I do the prophetic here?
Jamani, naweza nikafanya unabii hapa?
Can we do the prophetic?
Naweza nikafanya unabii?
There are things that God wants to cancel.
Kuna vitu ambavyo Mungu anataka kuvifuta kwako.
Are you getting me?
Unanielewa?
There are things that God wants to cancel.
Kuna vitu Mungu anataka kuvifuta kwako.
I'm taking so fast in the realm of the spirit.
Ninakuchukua katika ulimwengu wa roho.
I'm seeing a doctor writing a report.
Ninaona daktari anaandika ripoti fulani.
The Lord told me, any report that doctor will write,
Bwana akaniambia kwamba ripoti ambayo daktari atakuandikia
don't accept it.
usipokee, usiamini.
That's not the report of this one.
Huyu dada
She's great.
ni mtu mkuu,
But they are trying to play with her spirit.
lakini kuna watu wanajaribu kumchezea na nafsi yake.
But the Lord told me to tell her
Lakini Bwana ameniambia nimwambie
that God is delivering her.
kwamba Mungu anakufungua,
God will deliver you.
Kwamba Mungu atakufungua.
Not only you, but even your family.
na sio wewe peke yako, Mpaka familia yako, Mpaka familia yako.
Even your family.
Kuna uponyaji umeanza.
Struggle is cancelled.
Kuhangaika kunafutwa,
Cancelled.
Imefutwa.